Ambao wanafanyiwa watoto na wazazi wao, hasa wakina mama. Kuna wamama ambao wanalea wale watoto wenyewe, sijui inaeleweka? Baba alishatelekeza ile familia, si ndio? Mama yeye ndo anayehangaika kutoka asubuhi mpaka jioni kutafuta ile riziki ampe nani? Mtoto. Sasa besti akute yule mtoto kakosea kakosa kidogo, mmenielewa? Sijui naeleweka hapo? Kale kakosa kadogo, hasira ya yule aliyemwachia mtoto atunze yule mtoto peke yake, inaenda kwa nani? Tusipige watoto tukiwa na hasira. Yule mtoto ni wa kwako, umezaa mwenyewe, lakini anakufunga. Pale tutakapoletewa pale mtoto umempa adhabu ya kupitiliza, tutadili na wewe, hatutakuelewa wala jamii haitakuelewa. Na ambayo sasa hivi jamii yetu inauelewa hizi taarifa, kama kwanza alivyosema, sisi si ndio jamii, sisi ndio tunayoishi na watu huko, si ndio? Kwa hiyo the way unavyoishi na mtoto wako, jamii inakuangalia sasa hivi. Yaani wewe usizani nimejifungia humu ndani nitafinya huyu mtoto ninavyotaka, nitapiga huyu mtoto ninavyotaka, afu watu wakutizame, watu wasikuchukulia hatua, wanakuja wao wenyewe. Afande, pale jirani yangu, yaani kuna mama mmoja bwana, yule mtoto sio, hebu njooni mumweze kumnusuru yule mtoto. Ni mama yake mzazi kabisa au ni baba yake mzazi kabisa, lakini adhabu anazotoa kwa mtoto sisi hatuzifurahii. Sisi tutakuja pale bila wewe kujua zile taarifa tumezitoa wapi, lakini tutakapokuta umefanya adhabu ya kupitiliza, kweli tunafunga. Niwape mfano mmoja tu. Kuna dada alikuwa anaishi na mtoto wa kaka yake, limetokea, sio kwamba ni hadithi. Kamchukua mtoto wa kaka yake anakaa naye. Yule mtoto alikuwa na miaka 14, ni kabinti. Kale kabinti kakakosea, kakavunja dishi. Pata picha. Akavunja nini? Dishi la kufulia. Mtoto akaeleza, samahani, nimevunja dishi. Pata picha, yule mtoto alipewa adhabu gani? Yule dada alienda akachemsha maji ya moto. Yale maji sio kwamba alimwagia, alimpa maji ya moto anywe, alimnywe maji yaliyofuka kabisa hivi. Yule mtoto kaja mdomo umeunguka hivi. Na mwacha mtu wa namna hiyo? Nilimuuliza, umefanya hivi kwa sababu huyu ni mtoto wa kaka yako? Je, watoto wako wa kuzaa unawapa adhabu kama hii? Haki ya Mungu sanii. Yule mtoto hata kula, tulinunua mtoli pale dawati, tulijaribu kumnywesha alishindwa. Huu wote mdomo umeumuka. Maji ya moto. Kweli nimemfunga miezi 6 pale. Umeshindwa kukaa na mtoto wa mtu, mwachie mwenyewe akae naye. Kuna vitu vinafanyika, ukiambiwa ni binadamu ndio aliyefanya haya, huwezi ukaamini. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya ukatili wa kimwili kwa watoto. Hiyo ni aina ya kwanza. Tukija ukatili mwingine ambao ndo unatusumbua, ambao ndio sasa hivi ni makosa ambayo yametrendi kuliko hata ule unyang'anyi wa silaha au nini, tunaita ukatili wa kingono. Ukatili wa nini? Wa kingono. Watoto wetu wanaathirika sana na aina hii ya ukatili. Sijasema kwamba watu wazima wanafanyiwa, lakini huwezi ukalinganisha ukatili kwa watoto na watu wazima. Watoto wamekuwa ndo waathirika wakubwa na aina hii ya ukatili. Na huu ukatili umebeba makosa makubwa haya mawili. Mtoto wa kike anabakwa na kulawitiwa. Mnaeleweka? Mtoto wa kike anabakwa na kulawitiwa, ila mtoto wa kiume analawitiwa. Kwa hiyo kwa watoto sasa hivi hakuna kizazi kilicho salama tena. Kwa sasa hivi watoto wa kiume ndo wanafanyiwa huo mchezo wengi sana kuliko hata watoto wa kike. Ndo tunazaa mashoga. Naeleweka jamani? Dunia sasa hivi sio kama ya zamani. Undugu wa sasa hivi sio kama ule wa zamani. Si tuna nyumba zetu, tuna familia zetu, tuna watoto wa ndugu wanaokuja kututembelea, si ndio? Nyumba zetu sio salama. Tuko bize, sawa? Tunaamka asubuhi, tunaoga, enda majukumu yetu. Umeacha mtoto yuko nyumbani, ukirudi usiku saa 2, saa 3. Kuna watu hapa anaweza kukaa mwezi hajawahi kuonana na mtoto wake. Uongo? Tuko bize, tunatafuta hela, lakini tunamtafutia nani hela? Huyo mtoto anayefanyiwa vitendo vya ukatili, wewe mzazi hujui, uko bize kutafuta hela. Na mbaya zaidi unakuja kujua, wazungu wanakwambia too late, yule mtoto ameshaharibika. Niwape mfano tu. Ukatili huu wa kingono unaweza ukafanyika sehemu yoyote. Unaweza ukafanyika majumbani mwetu, unaweza ukafanyika mashuleni, unaweza ukafanyika kwenye mazingira ya nje.